Yes, mwanamichezo, ni usiku wa iftar hapa Baraza Restaurant ambayo imeandaliwa na GSM Foundation ukiwa na programu yao ama kampeni yao ya Build You to Build Others. Yes, kocha magolikipa yupo hapa Milton Nionov naye amehudhuria kuweza kupata iftari ya usiku huu. Wanasema kuna tofauti ya futari na iftari. Yes, GSM wanakupa iftari. Hatari bwana. Oho, kuna tofauti ya futari na iftari, Sheikh. Kama unavyosikia Madee kipindi hajafuturu alishindwa kuongea na mimi. Sasa hivi atashindwa kuongea na mimi. Madee, nimekuja tena kwako.
Ha?
Kuna mtu ananiambia kuna iftari na futari. Yaani futari na iftari ni vitu viwili tofauti. Ulichokila leo hapa ni iftari ama futari?
Yanga bingwa
Madee, njoo kwanza, mbona kila saa unaniambia hivyo? Madee, nataka unielezee kwa nini unaniambia hivyo? Unanikazania mara ya kwanza Yanga bingwa, mara ya pili Yanga bingwa, na sasa hivi tena Yanga bingwa.
ndo kitu ambacho kipo sasa hivi nyumbani kwetu hapa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, wote wanafahamu kwamba Yanga bingwa.
Yanga bingwa, ligi haijaisha.
Nafikiri kwa upande wetu sisi kama mashabiki, kwa namna ambavyo tuna support timu yetu, namna ambavyo tuna push tukiwa kule jukwani, tunacho ambacho tumeshakiona kwamba Yanga bingwa.
Unasema baki mchezo mmoja tu kuamua bingwa tarehe 30.
Hapana, mchezo ambao uliamua ubingwa ni ule wa Azam kwetu sisi mashabiki. Ule ndio ulikuwa mchezo mgumu kuliko michezo yote.
Madee, acha kuwatia moyo wenzio bwana.
Hakuna mchezo mwingine ambao nadhania utakuwa mgumu kwa Yanga kama ule wa Azam, kwa sababu ya injury za wachezaji wetu ambao tulikuwa nao. Umeona ile listi ambayo ilianza, wengi tulikuwa tuna wasiwasi. Sasa kama ile game Yanga ametoboa, kuna game gani ambayo tena Yanga anaweza kazuiliwa?
Sawa, tumalizie hapa. Wengi wana, kama kauli yako ya Yanga bingwa, wengi wanaamini kwamba ubingwa ni safari moja kwa moja kwenda kimataifa. Safari hii kimataifa, matamanio yako ama dhana yako ikoje kama shabiki wa Yanga?
Nafikiri kila mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans anatamani kuona timu yake inashiriki mashindano ya kimataifa kama ambavyo zinashiriki timu zingine. Especially hapa nyumbani tumeona Simba namna ambavyo wanafanya vizuri kwenye mashindano hayo, na ndo sehemu ambayo huwa wanatunyong'onyesha kibishana sana, lakini wao wakirudi kwenye kimataifa lazima watunyong'onyeshe kwa namna ambavyo wenzetu wamepiga hiyo hatua. Kwa hiyo hata sisi mashabiki wa Yanga nafikiri tunatamani kufanya hivyo ambavyo wao wanafanya, na ndo safari hii sasa umeona tuna wachezaji wazuri, tuna kila kitu ambacho sidhani kama kitaweza kuzuia Yanga isende kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Nikushukuru sana, tumsikilize Haji. Lakini Madee, GSM kwa hichi ambacho amekifanya leo, maneno mafupi sana kwao.
Nafikiri ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu dini yetu pia inaamrisha kufuturishana, kukutana kama hivi, tunapeana mawaidha, tunapata dawa kutoka kwa mashehe wetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mwezi wa Ramadhani Waislamu mnakutana kama hivi, mnafuturu pamoja. Yes.
Asante sana.
Amin.
Yes, mimi nikiendelea kukujuza mwanamichezo kile ambacho kinaendelea hapa, kiwa Sheikh Haji Sunday Manara akiwa anatoa pia akiwa anatoa utangulizi kabisa hapa wa dini.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.